Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu.
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu, anatenda maajabu. Haleluya, haleluya.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, samahani nimechelewa kidogo. Nilikuwa kwenye maombi. Haleluya.
Amen.
Sawa kabisa ndugu zangu, bila kuchelewa, bila kuponda muda, leo tunajifunza katika kitabu cha Kutoka sura 22 na mstari wake wa 5. Inasema haipaswi mwanamke kuvaa nguo za mwanaume na mwanaume kuvaa nguo za kike. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndugu zangu wa Kristo, leo nimeshangaa sana kuona mke wangu amekuja amevaa vipedo, nguo za nyumbani, nguo za chumbani, amekuja kuzivaa kanisani. Sema amen.
Amen.
Mwanaume usiokuwa na haya, muone kule. Nyonyo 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 nyonyo. Wewe hapo umevaa nini?
No, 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 no.
Wewe hapo umevaa nini mwanaume? Hivi nyewe kabisa mnaweza mkaja hapa kanisani eti mnakuja hapa kanisani huyu ndo anakuja kutuhubiri kweli? Muone sura yake. Kimya. Sasa twende ukaniambie leo umelala hapa.
Hallelujah.